Changamoto tano zinazotokea baada ya video za utupu za mwanamke zinapovuja. Ni muhimu sana kujua kwamba sizungumzie wanawake ambao kazi zao ni kujiuza au sizungumzie wanawake ambao kazi zao ni kujirekodi video. Hapana, nazungumzia wanawake ambao wana star ya mwanamke. Kwa hiyo kuna changamoto tano ambazo huwa zinatokea baada ya video zake kuvuja, hususan katika bara letu la Afrika, kwa sababu kuna baadhi ya mabara mengine hata video zao zikivuja wanachukulia ni jambo la kawaida, lakini katika bara letu la Afrika uchi wa mwanamke au video za utupu zinapovuja mwanamke akiwa anashiriki faragha na mwanaume, huwa kuna changamoto tano huwa zinatokea kwake moja kwa moja. Changamoto ya kwanza ni mshtuko ambao unaweza kupelekea kifo. Ni muhimu sana kujua kwamba video za utupu za mwanamke zinapovuja, kuna baadhi ya wanawake hupata mshtuko ambao hupelekea kifo. Mfano, unakuta mwanamke alikuwa anajiheshimu, anajiona mtakatifu sana, yaani yeye kwenye jamii anajiona ni mtakatifu zaidi. Kwa hiyo video zake za utupu zinapovuja huwa anapata mshtuko na ambao unaweza kupelekea kifo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya changamoto ambayo huwa inatokea pale video za utupu zinapovuja. Na pia changamoto ya pili ni kujiua kwa sababu ya kuhisi kwamba amedhalilisha familia au kama ameolewa anaona kama amemdhalilisha mumewe. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya changamoto kwamba anaweza akajiua kwa sababu ya video zake za utupu kuvuja. Na pia changamoto ya tatu, kujiona ni mtupu kwenye jamii baada ya video zake kuvuja, kwa sababu tunafahamu kwamba jamii ya sasa hivi au kwa nyakati za sasa mtoto anaweza akawa na simu, smartphone. Kwa hiyo video zake za utupu zinapovuja anajiona kwamba utupu wake kila mmoja anauona. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo humkumba mwanamke pale video zake za utupu zinapovuja. Na pia changamoto ya nne ni kukimbia familia au kukimbia mumewe na watoto wake. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya changamoto ambayo huwa inatokea pale video za utupu zinapovuja. Unaona mwanamke anajihisi kwamba amekosea sana na hawezi kuvumilia, kwa hiyo anachokifanya kukimbia familia, wazazi wake, kama yupo katika ndoa kukimbia ndoa na kwenda kuishi nje ya Tanzania kama anaishi Tanzania, au nje ya Dar es Salaam kama anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo huwa inatokea pale picha za uchi za mwanamke zinapovuja. Na pia changamoto nyingine ni kwamba ushindwa kujiamini mbele ya watu. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye alikuwa anajiheshimu, video zake za utupu zinapovuja anashindwa hata kujiamini, hata hawezi kusimama mbele ya watu kwa maana anahisi aibu. Kwa hiyo ukiona mwanamke ambaye, au hii ni mojawapo ya changamoto ambayo inatokea kama mwanamke video zake za utupu zinapovuja. Na hapa sizungumzii wanawake ambao wamezoea kulala na wanaume, sizungumzii wanawake ambao wanachukulia utupu wao ni jambo la kawaida kwa ajili ya kupata maslahi. Nazungumzia wanawake ambao wanajiheshimu. Inaweza ikatokea video zake za utupu zikavuja kutoka kwa mume wake au kwa mpenzi wake aliyekuwa naye kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kutokana na hivyo kupata hizi changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi ndizo changamoto tano ambazo hutokea pale mwanamke picha zake za utupu zinapovuja. Na nikushauri kama unahitaji ushauri au video za faragha au kupata kilainishi ambacho kitakusaidia wewe unayesikiliza wakati wa kufanya faragha kama upo katika mahusiano au ndoa, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Kwa maana hiki kitabu lengo lake kubwa ni watu kuingia katika ndoa sahihi au mahusiano sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Asante, naitwa Isaac.